Habari zenu mashabiki wa Kipofu. Karibuni tena kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Asanteni kwa kuwa nasi kwenye safari hii ya kusisimua. Katika sehemu ya pili, tuliishia pale ambapo Adam alimkabidhi Sofia barua aliyoiandika kwa moyo wake wote. Baada ya siku chache, Sofia alimwambia kuwa alihitaji muda wa kufikiria. Adam alihisi huzuni kidogo, lakini alifurahi kuwa hakukataliwa moja kwa moja. Tuendelee sasa na sehemu ya tatu. Adam na Sofia waliendelea kuzoeana zaidi. Walizungumza kwa muda mrefu kuhusu mambo mbalimbali, ndoto zao, maisha yao ya baadaye, na mambo yaliyokuwa yakiwapa furaha au huzuni. Kadri muda ulivyopita, Adam alihisi kuwa Sofia alikuwa akimwelewa zaidi, lakini bado alihisi kuna kitu Sofia alikuwa anaficha. Siku moja walikuwa wamekaa chini ya kivuli cha mti shuleni, upepo mwanana ukivuma. Adam alisikiliza kwa makini sauti za mazingira, vicheko vya wanafunzi waliokuwa wakicheza, upepo ukipapasa majani na hata sauti ya ndege waliokuwa wakilia kwa mbali. Sofia alisita kidogo kabla ya kuuliza, Adam, umewahi kuwaza jinsi maisha yako yatakavyokuwa miaka 5 ijayo? Adam alitabasamu kwa upole. Ndiyo, mara nyingi ninapenda kufikiria kuwa nitakuwa mahali pazuri. Labda nitakuwa mwalimu, mshauri wa vijana, au hata mwandishi. Ninajua tu kwamba nataka maisha yenye furaha na amani. Sofia alitabasamu. Ninaamini utafanikiwa. Wewe ni mtu mwenye roho nzuri na hekima ya kipekee. Adam alihisi moyo wake ukitulia, lakini bado alihisi kuna kitu kilikuwa kinamfanya Sofia asiseme kila kitu alichokuwa akihisi. Kwa siku chache, Adam alianza kuona tofauti kidogo kwa Sofia. Alionekana mwenye mawazo mengi, lakini kila alipouliza kama kuna tatizo, Sofia alitabasamu na kusema, hakuna kitu Adam, mimi niko sawa. Lakini Adam alihisi kuwa hakukuwa sawa. Wakati huo huo, walikuwa wakikumbana na changamoto kutoka kwa wanafunzi wengine. Siku moja Adam alikuwa amesimama kando ya uwanja wa shule akisubiri Sofia, aliposikia kundi la wanafunzi wakizungumza kwa sauti ya chini lakini kwa dharau. Mnapoteza muda kumwamini Adam. Hawezi kumpenda Sofia kwa njia anavyofikiria. Hana hata uwezo wa kuona uzuri wake, mmoja wao alisema huku akicheka. Adam alihisi uchungu moyoni, lakini alijizuia kujibu. Kwa miaka mingi, alikuwa amejifunza kuwa majibu ya hasira hayawezi kubadilisha mawazo ya watu. Lakini kwa mara ya kwanza, alijiuliza kama maneno yao yalikuwa na ukweli ndani yake. Baadaye, aliamua kumwambia Sofia kuhusu yale aliyoyasikia. Sofia, watu wanasema mengi kuhusu sisi. Sikatai, inaniumiza, lakini nataka kujua kama uko tayari kwa haya yote. Sofia alimtazama kwa macho yaliyojaa hisia. Adam, watu watasema chochote wanachotaka, lakini mwisho wa siku, maamuzi ni yangu. Ninachojua ni kwamba wewe ni mtu wa pekee. Maneno yake yalimfariji Adam. Kwa mara ya kwanza, alihisi kuwa huenda Sofia alikuwa tayari kwa safari ya pamoja naye. Lakini kabla hajapata uhakika, tukio lisilotarajiwa lilitokea. Siku moja Adam alikuwa akisubiri Sofia karibu na geti la shule. Alisikia miguu ikikimbia kwa haraka, ikifuatiwa na sauti ya Sofia akipumua kwa nguvu. Adam, tuna tatizo, alisema kwa sauti ya wasiwasi. Nini kimetokea? Adam aliuliza, akihisi mapigo yake ya moyo yakiongezeka. Sofia alishusha pumzi nzito. Kuna mtu anayejua kuhusu sisi, na si kwa nia njema. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Mambo yanazidi kuwa ya kusisimua, na hatma ya Adam na Sofia inazidi kufunuliwa. Tukutane tena kwenye sehemu ya 4. Asanteni sana familia ya NAMNAYAS_PRO.